Asubuhi ya leo tunamshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo ametuamsha kwa uwezo wake. Tunamtukuza Mungu maana ni uweza pekee wa Mungu uliotuamsha. Na hivyo ni asubuhi ya kumshangilia na kumtukuza Mungu kwa ajili ya uweza wake. Lakini vile vile niwakaribishe sana kwa tafakari ya asubuhi ya leo pamoja na maombi. Na tafakari ya leo, ikiwa wewe una shauku kubwa ya kuwa na uzoefu wa kujibiwa maombi yako, na kusihi sana sikiliza tafakari ya asubuhi ya leo ili hatimaye uwe na uzoefu kwa ajili ya maombi yanayojibiwa. Kwa hiyo tafakari hii ni ya msingi sana uielewe. Na ikiwa unatamani Mungu nakusaidie, tega sikio lako ikiwa unasikia sauti hii ili uelewe ya kwamba kwa namna gani naweza maombi yangu yakafika katika kiti cha rehema na nikapokea sawasawa na jawabu mapenzi ya Mungu. Tafakari hii ina ajenda inayosema hatua tano na maombi yanayojibiwa. Hatua tano na maombi yanayojibiwa. Mada hii ni ya muhimu sana ambayo tunatamani kujifunza, kwa sababu watu wengi leo wamekata tamaa ya kuomba kwa sababu wameona maombi yao hayajibiwi, na wengine wamekiri kabisa kuwa wao hawana karama ya kuomba, na wameamini katika maombi yao. Hawaamini katika maombi yao, ila wanaamini maombi yao kwa watu wengine. Maana yake ni kwamba wao hawaamini wanapoomba ya kwamba maombi yao yaweza kujibiwa, ila wanaamini watu wengine wanapowapelekea shida zao kwamba hao ndio wanaoaminiwa kwamba wana karama, wao wanapoomba ndipo Mungu anajibu. Kwa hiyo wao hawajishughulishi na ajenda ya maombi, maana wao wanawakilishwa kwenye haja zao. Sasa napenda unisikilize vizuri kwenye tafakari hii ili uelewe namna ambavyo Mungu anaeleza katika kategori hizi tano, ambayo hizo zitakusaidia kuelewa vile Mungu anavyosema juu ya maombi yanayojibiwa. Sasa katika tafakari hii ya leo, Mungu anatamani sana kutusikia maombi yetu. Lakini swali ni hili la kujiuliza, nifanyeje sasa? Kitabu cha Yakobo ile sura ya 4 na ubeti wa 3, Biblia inasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Biblia inapozungumza habari hii inasema ya kwamba hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Yaani maana yake ni kwamba kuomba wanaomba, ama kuomba tunaomba, lakini hatupokei majawabu ama kile ambacho tumemwomba Mungu hatukipati kwa sababu tunaomba vibaya. Ninaomba hiyo tunaomba vibaya uipigie mstari ya kwamba hatujibiwi. Ndiyo wanaomba, ndiyo tunaomba, lakini hatujibiwi kwa sababu tunaomba vibaya. Tunaomba vibaya. Maana yake katika aya hii inamfunua Mungu kwamba Mungu siye sababu ya kutokujibu maombi ya hao wamuombao, bali hao waombao ndio ambao wanaomba vibaya.
Narudia tena, katika aya hii inafunua Mungu kwamba Mungu siye sababu ya kutokujibu maombi ya hao wanaomuomba, bali hao waombaji ndio wanaokosea namna ya kumwomba Mungu. Na kwa hivyo Mungu anasema tunaomba vibaya, na ndio maana hatupokei majawabu sawasawa na vile tulivyoomba. Unisikilize vizuri. Nimekuambia pigia mstari, tunaomba vibaya. Kitabu cha Luka sura ile ya 11 na aya ya kwanza, Biblia inazungumza maneno haya: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Wakati Yesu alipokuwa katika huduma ya kuomba, na baadhi ya wanafunzi wakamtazama wakaona namna yeye anavyoomba, wao wakajihisi kabisa ya kwamba wao namna wanavyoomba na namna wanavyofahamu juu ya dhana ya maombi ni tofauti na Mwokozi wao. Na ndipo mwanafunzi mmoja akamwambia Yesu, ninakuomba utufundishe sisi kuomba. Huenda ni hitaji la msikilizaji asubuhi ya leo ya kwamba naye anatamani kama yule mwanafunzi mmoja, kwa niaba ya wanafunzi wengi, kwa niaba ya mkutano, kwa niaba ya wanadamu wote katika vizazi vyote, anatamani naye ya kwamba Mwokozi, nifundishe namna ya kuomba, maana hatujui namna ya kuomba. Na ndio maana leo watu ni rahisi wanadanganywa, maana hawana muda wa kuomba wao, bali wana muda wa kwenda kupeleka shida zao kwa watu fulani, na wameamini nisipoenda kwa huyu fulani kamwe siwezi kufanikiwa katika maisha yangu. Na ndio maana walio wengi ndani utakuta wana vitambaa fulani, ndani wana mafuta fulani, ndani wana chumvi wanayoitumia, ndani wana maji ambayo imeombewa, wakiamini katika vitu hivyo ndivyo wanavyoweza kupata majawabu ya haja za mioyo yao, na wakiamini wao hawana haja ya kujishughulisha katika dhana ya kumwomba Mungu, maana hiyo inashughulishwa na watu wengine. Nisikilize vizuri, ikiwa unatamani maombi yako yafike katika makao ya mbinguni, katika kiti cha rehema, nisikilize vizuri. Kuna hatua tano ambazo hizo utakapozifanya katika maombi yetu ya kila siku, huenda ni asubuhi niamkapo, huenda ni mchana, huenda ni usiku, huenda ni maombi maalum. Unapotumia hatua hizi tano zitakusaidia katika uzoefu wa maombi yako ili yajibiwe. Hakutakuwa na haja ya uwakilisho, bali wewe mwenyewe unaweza kuwasiliana na Mungu na Mungu akakujibu na ukaona rehema za Mwenyezi Mungu kwa kupitia maombi yako. Sasa nisikilize vizuri. Hatua ya kwanza, katika maombi yako mtukuze Mungu kwa jinsi alivyo. Rudia tena, mtukuze Mungu kwa jinsi alivyo. Yaani katika maombi unayoomba mtukuze Mungu kwa jinsi yeye alivyo. Maana yake ni nini? Mtambue upekee wa uungu wake. Kwa mfano, tunaposema mtambue upekee wa uungu wake, ni lazima unapoomba Mungu atofautishwe na miungu Ama na vile vitu vyote ambavyo wanadamu wengine wanaamini katika kuviabudu. Mungu, unapomwomba Mungu utamweka katika upekee wa uungu wake, Lakini hali yake ya asili, mfano yeye ni mtakatifu, lakini yeye ni Alfa na Omega, yani asiye na mwanzo wala asiye na mwisho. Lakini pia uweza wake, nisikilize vizuri, uweza sio uwezo. Uweza maana yake aliye na uweza pekee ni Mungu. Hakuna mwanadamu yoyote aliye na uweza, bali wanadamu wana uwezo. Alafu hata huo uwezo wenyewe wanajaliwa na Mungu. Kwa hiyo katika hatua hii ya kumtukuza Mungu kwa jinsi alivyo, utatambua uweza wake, yaani yeye ni muumbaji wa mbingu na nchi na vyote vijazavyo mbingu, vijazavyo dunia, ni kazi ya mikono yake. Kwa hiyo katika sehemu hii ya kwanza, mtukuze Mungu kwa jinsi alivyo. Ninakupa mfano. Kwa mfano, wewe ni Mungu, hapana Mungu mwingine. Wewe ni mtakatifu, wewe ni muumba wa mbingu na nchi, jina lako lihe milele. Hiyo ndio hatua ya kumtukuza Mungu kwa jinsi alivyo. Hapo usiweke kingine. Sio unamwendea Mungu ila unafika tu, Baba, unaona namna ninavyopata shida. Sio hivyo. Sio hivyo. Kwa hiyo utamtukuza Mungu kwa jinsi yeye alivyo. Jamani, wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Ehe. Yaani kwenye hii sehemu ya kwanza, mtukuze Mungu kwa jinsi yeye alivyo. Yaani Mungu anataka kwenye maombi yako mtambue yeye ni nani. Sehemu ya pili, mshukuru Mungu kwa vile alivyokufanyia. Katika maombi yako, katika maombi yangu, mshukuru Mungu kwa vile alivyokufanyia. Unachopaswa kufahamu ni kwamba hata wewe kuwa wewe unayenisikiliza, ni mpango wa Mungu uzaliwe na uishi. Hata kwa sababu hiyo iliyo kubwa sana utamshukuru Mungu, maana kila hatua katika maisha, kila lengo lililofikiriwa, kila mpango ulioenda sawasawa, kila njozi iliyofikia malengo, kila neema iliyo katika maisha yako, hiyo haikutokana na bahati tu, ni uwezo wa Mungu, ni uwezo wa Mungu. Kwa sababu hiyo utamshukuru. Yaani nimesema kile kipengele cha kwanza, unamtukuza Mungu, unamuhimidi Mungu kwa jinsi yeye alivyo. Hii kipengele namba 2, yeye utamshukuru. Bwana, nimeamka asubuhi. Bwana, umenipa uwezo wa kula. Bwana, umenipa watoto. Bwana, umenipa riziki. Bwana, umenipa nina kiwanja. Bwana, nimejenga nyumba. Bwana, nina watoto. Bwana, umenipa uwezo wa kuwasomesha watoto wangu. Kwa hiyo hilo nalo katika zile kategori tano, hii ya pili, utamshukuru Mungu kwa jinsi alivyokufanyia. Maana katika maisha hakuna jema lolote linalotokea kwako ukasema hii ni bahati. Hakuna. Kila neema inayopatikana ni Mungu ameruhusu ikufikirie na wala sio vinginevyo. Kuna wale wanaosema huyu jamaa nilisoma naye, tulisoma watu wengi, Na tukamaliza wote. Lakini Bwana, mimi nimebahatika Bwana, nimepata bahati, nimepata ajira. Hakuna bahati. Hakuna bahati ya kupandishwa cheo kazini. Hakuna bahati ya kupata hivyo ulivyopata, bali ni Mungu ameruhusu wewe uvipate, na hivyo hakuna bahati tu. Kwa hiyo katika sehemu hii utamshukuru Mungu. Jamani, jambo la kwanza, ikiwa tuko pamoja, nimesema jambo la kwanza ni kufanyaje? Jambo la kwanza? Jambo la kwanza. Jamani, nimesema jambo la kwanza. Mtukuze Mungu kwa jinsi yeye ali. Alafu namba 2, mshukuru kwa vile alivyofanya nini? Kwa mfano, baada ya kusema kwenye ombi lako, huenda ni asubuhi, huenda ni mchana, huenda ni jioni, Baba Mtakatifu, Mungu muumbaji, muweza wa yote, wewe uliye Alfa na Omega, ninakushukuru maana kwa jinsi ulivyoniamsha, jinsi nilivyo ni neema zako. Ninakiri umenipa watoto, ninakiri umenipa chakula. Bwana ni wewe, nakushukuru. Hapo tayari umefanya vitu hivi. Jamani, tuko sawa sawa? Namba ngapi? Namba 3, toba na msamaha. Katika kitabu cha Danieli ile sura ya 9 fungu la 4 hadi 6 linashabiana na maelezo ambayo nitakupa. Kamwe hatuwezi kumjia Mungu kwa mahitaji yetu ikiwa bado dhambi tumeishikilia na hatuko tayari kuachana nayo. Narudia tena, toba na msamaha. Kamwe hatuwezi kumjia Mungu kwa mahitaji yetu ikiwa bado dhambi tumeishikilia na hatuko tayari kuachana nayo. Kwa lugha rahisi ni hii kwamba ili wewe umjie Mungu katika kuomba, ili asikie sala yako, ili kukwepana na kile kilichosemwa katika Mithali sura ya 28 na fungu la 9, yeye aliyegeuzaye sikio lake asisikilize sheria, hata sala yake ni chukizo. Kwa hiyo ikiwa wewe bado umeshikamana na dhambi na bado huko tayari kuiacha, na hii unamwendea Mungu, na unapomwendea Mungu unahitaji mahitaji fulani, kamwe hiyo sala yako, hayo maombi yanakuwa harufu mbaya kwa Mungu. Na ndio maana wewe unayeenda kumwomba Mungu ni sharti uende baada ya kumtambua Mungu namna alivyo, baada ya kumshukuru kwa vile alivyokufanyia, utabidi ufahamu wako uende sawasawa. Kumbuka tena mahusiano yako, ikiwa kuna dhambi uliyotenda nayo utaungama kwanza, maana huwezi kumwendea Mungu na bado dhambi ipo, maana dhambi inakuzuilia wewe kutofikiria uwepo wa Mungu. Na ndio maana Isaya 59 fungu la kwanza anasema, wala sikio la Mungu sio nini hata lisiweze kufanya nini, bali yamewafarakanisha. Kwa hiyo dhambi inafarakanisha. Ili wewe unayeenda kumwomba Mungu ili ujibiwe, uwe na uzoefu wa kujibiwa, nenda katika hatua hii ya tatu, toba na msamaha. Na baada ya kukumbuka ya kwamba umekosa nini mbele za Mungu, utamwambia Bwana, mimi ninaomba msamaha. Alafu ndani yako unakuwa na nia thabiti, kweli natamani kuiacha dhambi, maana aziungamaye dhambi zake na kuziacha ndiye atapata nini? Rehema. Kwa hiyo ajenda hapa ni anayeziungama dhambi alafu na kufanya nini? Kwa hiyo ikiwa kwenye kipengele hichi cha tatu Maungamo yako unapomwambia Bwana, nimeiba zaka na sadaka, Bwana nimemkosea jirani yangu, Bwana nimemkosea mtu fulani, Bwana nimetenda dhambi hii. Sasa maana yake kwenye ufahamu wako itaenda sambamba na utakiri wewe ni mkosaji, na baada ya kukiri ile nia thabiti ya kuiacha dhambi hiyo utakuwa nayo moyoni mwako, na ndipo Mungu atapokea sala zako. Hebu twende, hii kitu nataka muielewe vizuri. Jambo la kwanza nimesema, mtukuze Mungu kwa jinsi alivyo. Jambo la pili, shukuru kwa jinsi alivyokutendea. Jambo la tatu, toba na msamaha. Okay, nashukuru sana, tuko sambamba. Sasa jambo la ngapi? Jambo la nne, kitabu cha Matendo ile sura ya kwanza na ile fungu la 8 litashabiana na maelezo ambayo nitayatoa. Kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Jamani, tuko sawa sawa? Kuomba kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Katika kipengele hichi, kila maombi yako unayoomba, huenda umejikusanya na familia yako, mnaomba maombi ya asubuhi au muda mliojiwekea. Katika kipengele hichi cha nne, ni vyema kuomba kila wakati nguvu ya Roho Mtakatifu, maana Roho Mtakatifu ndiye anayetubatiza kila wakati, na kamwe hatuwezi kujiendesha katika maisha ya kiroho ikiwa tu hatutaongozwa na Roho Mtakatifu. Na hivyo ni hitaji la mwanadamu kuomba kila wakati Roho Mtakatifu. Yaani isiwepo ombi lako maalum unaomba na hujaomba uweza wa Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu ikutawale ili hatimaye uwe na viwango. Maana Roho Mtakatifu anaelezwa yeye atawaongoza, naye atawakumbusha, naye atawatia katika kweli yote. Na kwa hivyo ni hitaji la wanadamu ili waongozwe katika njia ya haki. Ni vyema kumwomba Roho Mtakatifu kwa kila ombi unaloomba. Sehemu ya nne, muombe Roho Mtakatifu. Yesu akawaambia wanafunzi wake wasiondoke kwanza kwenda kwenye majukumu ya ushuhudiaji, ni mpaka watakapopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema baada ya hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndipo mtakuwa mashahidi wangu. Huwa huku makanisani tunatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya uinjilisti kwenda kushuhudia, kwa sababu nguvu ya Roho Mtakatifu haipo ndani yetu, na hivyo tunakuwa tuwahitaji wa Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu tutakuwa wepesi wa kwenda kushuhudia habari njema ya wokovu kwa watu wengine, maana Roho Mtakatifu iko ndani yako. Sasa namalizia na la mwisho la tano. Nimesema hatua ngapi? Hatua tano. Hatua ya mwisho. Na hili ombi likiombwa, unaweza kuliomba kwa dakika chache wala bila kuchoka. Kwa hatua hizi tano. Hatua ya mwisho, hapo sasa ndipo unaweza kueleza kumwambia Mungu kwenye sehemu ya tano, Baba, nina watoto wangu wako mahali fulani, Bwana wasaidie. Bwana, nina mikakati 1 2 3. Bwana, ninaomba hili. Bwana, nina hili, ninaomba nisaidie. Nina hili, ninaomba nisaidie. Bwana, ninaomba, nina hili, Bwana nisaidie. Kwa hiyo hapo utaeleza mahitaji yako kadiri utakavyojisikia. Kwenye hatua hii ya tano ndipo utakapomwambia Bwana, Bwana mimi ni mgonjwa, Bwana nina hili, Bwana nina lile, Bwana nina lile. Maana tayari umemtukuza Mungu kwa jinsi alivyo, maana tayari umemshukuru Bwana kwa yale aliyokutendea, maana tayari umefanya toba na maungamo, maana tayari umeomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili kusaidie maisha mapya baada ya toba, ili uishi kulingana na matunda ya toba. Na baada ya hapo Utaomba yale ya kwako unayojisikia. Na hii ndiyo hatua ambazo tunapoomba kwa kupitia hizi hatua tano, yaani Mtakatifu, Baba wa milele, Mungu muumbaji, nakushukuru kwa namna ulivyonitendea. 1, 2, 3. Asante sana Bwana wangu. Bwana, nimetenda dhambi. 1, 2, 3. Bwana, nimekosea, lakini Bwana, kamwe siwezi kuishi maisha matakatifu. Naomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana, nijalie uweza wako wa Roho Mtakatifu. Lakini Bwana, nina mwanafunzi yuko mahali fulani, Bwana msaidie katika mitihani yake. Umemaliza hatua hizi, ombi la muda mchache na umemaliza. Wangapi wamenielewa? Wanipungie kidogo. Bwana awabariki, Bwana awabariki. Ikiwa katika maisha yetu tunatamani kuwa na uzoefu wa kusikiwa katika maombi, hatuna haja mara nyingi ya kwenda uwakilisho, maana ilishapita hiyo ya makuhani waliokuwa wanahudumu mwanzoni katika Agano la Kale, kama makuhani waliokuwa wanafanya uwakilisho kwa ajili ya watu. Lakini awamu hii tunaomba, tunapeleka maombi yetu kwa Yesu katika kiti cha rehema, na yeye ndiye anayepasisha kwenda kwa Baba yake. Yeye ndiye mwombezi wetu. Hatuna mwombezi wenda mtakatifu fulani, wenda kasisi fulani. Tunapeleka maombi yetu kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo kila mmoja ana fursa ya kumwomba Mungu, na kila mmoja ana hiyo karama. Na ikiwa huna hiyo karama, mwambie Yesu akupe hiyo karama, maana kila mmoja anawajibishwa kuomba, na Yesu yuko tayari kusikia kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu Yesu yuko tayari kusikia. Nataka niwahakikishie wewe mama na wewe baba, wewe kijana, yani kuambie katika maombi yako unayofikiri ya kwamba kila wakati yalikuwa hayasikiwi, ninaomba tembea na uzoefu wa hizi kategori tano ili Mungu akusaidie sasa, kuanzia sasa uelewe namna ya kutembea na maombi yanayojibiwa. Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu nakubariki. Mungu nakubariki. Tunatamani tuwe na uzoefu wa Bwana kutusikia, na Mungu yuko tayari kutusikia. Katika saa hii tutasogea hapa mbele wakati tunaimba ule wimbo Bwana tusikia katika shida zetu, na namba 124. Mungu wetu anasikia na ameeleza kwamba sisi ndio ambao tuna shida ya kuomba vibaya, na ndio maana huwa hatusikiwi, lakini yeye yuko tayari kuachilia baraka zije juu ya waombaji. Nitaomba tusogee hapa mbele. Umechoka je, umesumbuka, mwambi susumbuko lako una yalilia. Omba msogee hapa. Mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Je, machozi ya kulengale ngamwambie Yesu sumbu walemewa na dhambi roho ni mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini, hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Waogopa shida na majonzi, mwambie Yesu sumbu wasumbukia mambo yajayo, Yo mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. Kuanzia kifo kukutisha, mwambie Yesu watamani ya ufalme wake, mwambie Yesu pekee, mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama ye, mwambie Yesu pekee. Leo pia tutagawana wawili wawili. Tunatamani tumwambie Mungu. Natamani Mungu aendelea kunifundisha namna ya kuomba mpaka niguse kiti cha rehema. Na hii ambayo imefunuliwa leo, namna ya kumuomba Mungu ili maombi yangu yajibiwe, ninaomba niifuate. Kama vile wanafunzi walivyosema, Yesu tufundishe kuomba. Bwana naendelee kutufundisha namna ya kuomba. Tunatamani maombi yetu yajibiwe. Tunatamani tumimine mioyo yetu kwa Yesu. Hakuna mtu ambaye hawajibishwi kuomba. Hamna mtu ambaye yeye haombi ila anaombewa kwa niaba ya mtu mwingine. Hapana. Mbingu zinahitaji moyo wako. Uombe, upeleke haja zako kwa Mungu na Mungu anasikia. Bwana nawabariki. Tugawanyike wawili wawili. Naweza kutafuta kidogo kwa sababu leo tutaacha dakika moja na nataka mzungumze ili nitakalowaambia. Baada ya kuomba hilo nilivyowaelekeza, mwambie rafiki yako ya kwamba naomba uniombee jambo fulani, litaje. Nendeni mzungumze, alafu mgawanyike sasa. Sio lazima wengine wasikie. Kaa na mwenzako, mwambie naomba unapoomba kwa dakika hizi mbili, beba hili nalo nibebee, na yeye na akuambie la kwako, ili mbebeane, mpeleke kwa Mungu. Bwana na wabariki.